Gilly Bonny Online TV.
Rais amekiita tofauti kati ya demokrasia ya kisiasa na demokrasia ya fujo kama hoja ya kuthibitisha kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, haki za kidemokrasia ya vyama vya siasa zinatolewa. Katika madai yake Rais ametoa maelezo ambayo yako kinyume na katiba ya nchi na kinyume cha sheria ya vyama vya siasa, hususani kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa pamoja na marekebisho yake yote. Rais ametoa madai ya kwamba uchaguzi ukishamalizika, katika kile alichokiita kujenga nchi, haki za vyama vya siasa zinabaki kuwa tu ni haki ya chama kufanya vikao vya kikatiba vya ndani ya chama cha siasa. Jambo hili halina msingi wowote wa kikatiba wala halina msingi wowote wa kisheria, na kauli hii ya rais inakinzana na kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa ambacho tu si tu kimetoa fursa na haki kwa vyama kuweza kufanya mikutano ya ndani ya vyama ya kikatiba, bali sheria imekwenda mbele zaidi, imeruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano ya hadhara. Sheria imekwenda mbele zaidi, imeruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya maandamano. Haya ni matakwa ya sheria. Alichokisema Rais Samia kwenye mahojiano aliyoyafanya hakiko kwenye sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni kinyume cha haki za kikatiba za nchi, na ni mwendelezo wa majaribio ya kuvunja katiba na kuvunja sheria kwa lengo la kuminya uhuru na haki ya vyama vya siasa kuweza kutumia haki zao, haki zetu za kisheria. Na sheria ile imetamka bayana kwamba vyama vya siasa vina haki ya kuweza kufanya mikutano hiyo kwa lengo la kupata wanachama, kwa lengo la kueneza sera zake, kwa lengo la kueneza misimamo mbalimbali ya vyama husika. Kuvifungia vyama vya siasa kwenye vikao vya kikatiba vya ndani ya chama peke yake bila haki ya vyama kuweza kufanya mikutano na shughuli nyingine zinazoruhusiwa kisiasa ni mbinu ya kudhibiti vyama vya siasa, hususani vyama vya upinzani, dhidi ya kufanya wajibu huo wa kisiasa. Mahojiano hayo, Marekani, aliyekuwa Rais Trump, pamoja na kushindwa kwenye uchaguzi, anaendelea na mikutano mbalimbali ya wazi, mikutano mikubwa ya chama chake kwenye maeneo mbalimbali. Marekani anayoizungumza Rais Samia, katika kipindi cha utawala wa Trump kumekuwepo na mikutano ya vyama, kumekuwepo na maandamano, na maandamano mengine yakiwa yamesambaa sehemu kubwa ya nchi ya Marekani. Kama kipindi cha kampeni ya Black Lives Matter, jambo hili lilisambaa katika maeneo mbalimbali ya Marekani, na sio tu Marekani, lilipenya mipaka mpaka baadhi ya nchi nyingine duniani. Kwa hiyo maelezo hayo yaliyotolewa sio maelezo ya kweli, ni maelezo yenye kuficha nia ovu ambayo tulipozungumza na nyinyi hapa tarehe 21 mwezi Julai na tulipozungumza na nyinyi tarehe 31 mwezi Julai, tuliwaeleza kwamba uamuzi wa jeshi la polisi kuzuia kongamano la katiba kule Mwanza lisifanyike, tuliwaeleza wakati ule kwamba ni matokeo ya utekelezaji wa kile ambacho Rais Samia alikiita chokochoko katika moja ya mazungumzo yake na wananchi katika ziara zake. Kwa tayari ile ilikuwa ni amri kwa jeshi la polisi kudhibiti shughuli halali za kisiasa. Tuliwaeleza yale wakati ule. Sasa Rais Samia amejitokeza Amedhihirisha yeye mwenyewe moja kwa moja kwamba uamuzi wa kudhibiti shughuli halali za kisiasa ni uamuzi wenye baraka zake kwa kile ambacho yeye amekiita fujo za kisiasa, vurugu za kisiasa. Na rais amekwenda mbele zaidi kutoa maelezo ya uongo kwamba vipo vyama ambavyo katika mikutano yake vyama hivyo hapa nchini vinafanya kazi ya kushambulia magari, kupiga magari, kushambulia mali, na ndio maana akahalalisha kile anachokiita kwamba kuna fujo za kisiasa. Taarifa hii ya rais haina ukweli wowote. Tumemaliza hivi karibuni kama Chadema Operation Haki ambayo tulizunguka mikoa mbalimbali ya nchi hii. Tulifanya mikutano katika maeneo mbalimbali. Hakuna mahali magari yalipigwa, mali zilichomwa. Chama hiki kimefanya siasa kwa muda mrefu, tukifanya mikutano ya hadhara, tukifanya maandamano, tukifanya shughuli mbalimbali za kisiasa. Hakuna wakati wowote Chadema imewahi kufanya siasa za ama kupiga magari au kuchoma mali moto. Maelezo ya rais yanalenga umma wa Tanzania na dunia ione kwamba kama vile haki inayodaiwa na Chadema, haki ambayo imesababisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko ndani kwa kesi ya ugaidi katika harakati za kufanikisha kongamano la katiba, inajengwa taswira hasi ya kama vile haki hizo ni vurugu, haki hizo ni fujo, haki hizo ni kuingilia kwa kile alichokiita demokrasia ya fujo. Taarifa hizi, maelezo haya ni vyema yakapuuzwa, na badala yake ni vyema rais akaheshimu katiba ya nchi, akaheshimu sheria ya vyama vya siasa na uhuru wa kisiasa wa vyama ulioko kwenye katiba na sheria za nchi yetu pamoja na udhaifu wake. Kwa hili ni jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza kuhusiana na mahojiano hayo ambayo rais aliyafanya. Jambo la tatu ni juu ya kile ambacho rais amekiita kwamba sasa yuko tayari kukutana na vyama vya siasa kwa sababu tayari kwa kile alichokiita kwamba vyama vimekwisha jipanga baada ya uchaguzi wa baraza la vyama vya siasa kukamilika. Ni vyema umma wa Tanzania ukakumbuka kwamba kabla rais hajahutubia bunge na kutoa ahadi ya kukutana na vyama vya siasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, tulimwandikia barua rais tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2021 kwa ajili ya kuomba kukutana na rais, kutoa mwito wa kukutana na rais. Na tarehe 16 mwezi Aprili kupitia kwa wasaidizi wake, rais alijibu barua tuliyomwandikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na katika majibu tuliyoletewa tulielezwa kuwa rais yeye mwenyewe aliisoma barua ya mwenyekiti Freeman Mbowe na kwamba yuko tayari kukutana na Chadema na kwamba tutaelezwa tarehe ya kukutana na rais. Kwa hiyo rais kuzungumza hivi sasa kwamba kwa miezi yote hiyo kikao mazungumzo ya Chadema na rais hayajafanyika kwa sababu baraza la vyama vya siasa lilikuwa halijachagua viongozi, wakati kipindi chote hicho baraza la vyama vya siasa lilikuwa na uongozi. Kimsingi ni vyema Ikulu ikaeleza sababu halisi ya kwa nini mpaka sasa rais pamoja na kuahidi kwa barua, rais hajakutana na Chadema.
Ni muhimu tukaeleza kupitia umma wa Tanzania na jamii yote ya kitaifa na kimataifa. Milango yetu sisi Chadema kukutana na rais bado iko wazi. Tunachosubiri na tunatoa mwito kwa Ikulu ni kuweza kututaarifu na kutujibu kama walivyoahidi juu ya tarehe ya rais kukutana na Chadema. Kwa sababu ukiondoa yale ambayo tulipanga kuzungumza naye ya kipindi cha kati ya 2016 mpaka 2020, ya kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020, sasa yamejitokeza mambo mengine zaidi yenye haja ya uharaka wa kukutana kwa mazungumzo. Kwa sisi kama Chadema hatujafunga milango ya mazungumzo na rais, lakini hatuko tayari wakati wowote kuachia uongo, upotoshaji, kauli zisizokuwa sahihi, zisizokuwa za kweli zikatamalaki katika taifa letu. Na ndio maana tumewaita kuyazungumza haya katika hatua ya sasa, kuwapa taarifa ya upande wetu juu ya haya yanayoendelea, na tunaamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atayasikia haya kwa ukamilifu wake, na pale ambapo wasaidizi wake wamempa taarifa za uongo na matokeo yake amezungumza uongo, atarekebisha kwa kuchukua hatua mbalimbali. Na pale ambapo pengine yeye mwenyewe ametoa kauli ambazo pengine hakuwa na taarifa sahihi, atachukua hizi taarifa sahihi na kuchukua hatua zinazostahili. Na mwito wetu ni ule ule ambao tuliutoa tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2021. Hatuingilii uhuru wa mahakama. Ya mahakamani yaendelee mahakamani, na tumeweka jopo letu la mawakili kushughulikia mambo ya kimahakama. Lakini tunajua na tunasisitiza kwa katiba ya nchi yetu, rais ni amiri jeshi mkuu, ni kiongozi wa serikali, ni mkuu wa nchi. Rais ana madaraka na mamlaka makubwa sana. Walioipeleka kesi mahakamani na kumbambikizia mwenyekiti wa chama mashtaka ya ugaidi na uhujumu uchumi, tunajua wako chini ya mamlaka ya rais. Kwa wakati mahakama ikiendelea na uhuru wake, bado tunasisitiza kutoa mwito kwa Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya kuzipata taarifa sahihi, kuchukua hatua ya kufanikisha mashtaka hayo DPP kuyaondoa mahakamani, kwa kuwa jambo hilo liko kabisa kwenye mamlaka ya DPP bila kuingilia uhuru wa mahakama, anao uwezo wa kuchukua hatua hiyo. Kwa tunasisitiza bado msimamo wetu juu ya hatua hii kuchukuliwa, lakini katika hatua ya sasa tuliona tueleze hayo juu ya mahojiano ambayo rais ameyafanya na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.